Kwa mujibu wa Ansbert Raphael, biashara ya kumpata mchezaji Clement Mzize na timu kutokea pale Uarabuni, tayari jina la hiyo timu kutoka Uarabuni ni isha ilipata, lakini inaonekana management ya Mzize ndio imekuwa ikiingilia kati madili ya huyo mchezaji nje ya watu wengi kwa wanailalamikia Young Africans kwamba inawezekana Young Africans ndio ambao wanasababisha baadhi ya mambo ndani ya kikosi hiko yasiende vizuri kama ambavyo inavyotarajiwa kwenda. Kwenye ukurasa wa Ansbert Raphael ameandika, Yanga alikubali ofa ya US dola 900,000 sawa sawa na bilioni 2 milioni 246 milioni 359,212 kumuuza Clement Mzize kwenda kwenye timu ambayo inaitwa Al Sadd Sports Club ambayo hii timu ipo pale Qatar. Sasa Yanga wao walikubali kumuuza mchezaji, ila unaambiwa wasimamizi wa mchezaji wanataka mshahara, mchezaji huyo alipwe mshahara wa US dola 50,000 sawa sawa na milioni 124,797,734 kwa mwezi. Al Sadd wao wako tayari kutoa mshahara wa US dola 300,000 sawa sawa na milioni 700, milioni 700, I mean milioni 75,256,330 kwa mwezi, huku ile ye Mzize na watu wake wanataka huo mshahara wa US dola laki, I mean 50,000. So far deal la Mzize linakwamishwa na wasimamizi wake na sio kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba haya madili yanakwamishwa na kikosi cha Young Africans. Na nimeona mara baada ya posti watu wengi wameshuka pale chini kusema it's time kumwacha mchezaji aendelee na maisha yake na mambo yake mengine, kwa sababu amepitia mambo mengi na amepambania vitu vingi, so it's okay sasa hivi kumwacha mchezaji aendelee na maisha yake kama kawaida. So tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokwenda, lakini hiyo ndio taarifa ambayo niko nayo. Asante, bye bye.